Wa kuwa mzee wa kanisa kwa kuzingatia katiba, kanuni, miongozo iliyowekwa na FPCT? Jibu ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Kiapo cha nne. Je, utaongoza kwa haki na utukufu wa Mungu bila ubaguzi wala upendeleo wa kabila, rangi, jinsi au rika? Jibu ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Kiapo cha tano. Je, utafanya kazi hii ya mzee wa kanisa kwa uaminifu wote na uwezo wako kadiri Mungu atakavyokuwezesha wewe mwenyewe, ukiwa kielelezo kwa viongozi walio chini yako na kwa kanisa lote? Jibu ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Kiapo cha sita na mwisho. Je, utakuwa mwaminifu kwa mali za kanisa kwa kutunza vema bila kujipendelea wewe, rafiki au jamaa yako, na kuwa utasimamia matumizi ya mali kama ilivyopangwa na vikao halali vya FPCT kama katiba ya FPCT isemavyo na miongozo yake? Jibu ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi kwa Bwana. Asante, asante, asante. Naomba wainuke wazi.